Na mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Nuru Lugina, mkazi wa kijiji cha Igange, manispaa ya Tabora, anaishi katika moja ya pango la jiwe kubwa lenye urefu wa kina kisichopungua mita 15. Amekuwa akiishi hapo kwa zaidi ya miaka 8 akiwa na familia yake. Juma Kapipi amemtembelea.
Hapa ndio nyumbani kwa Nuru Lugina ambaye amekuwa akiishi ndani ya pango hili kwa zaidi ya miaka 8 akiwa na familia yake. Ni jambo ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi, lakini hii leo tumefika hapa ili kuja kupata ukweli kabisa wa jambo hili.
Kwa sababu hata moyo wangu umetulia kabisa sasa hizi.
Labda pengine majirani wanaokuzunguka eneo hili wenyewe wanakuchukuliaje wewe?
Sasa kwa sababu wanautambua huu ni mlima wa maajabu, kwanza wanaona ajabu sana kuona kwa kwamba ni kwa nini nimeweza kuishi kwa muda mrefu huu, na walikuwa wakiogopa sana kila wakati, na kuna watu wengi walikuwa wakifika saa ingine wanapotea, unaona, na ndio maana ukaitwa mlima wa maajabu huu.
Na ninaifurahia nyumba tunayoishi tofauti na nyumba zingine, kwamba hata upepo mkali ukija, wengine bati inaweza likang'oka, lakini sisi hamna. Hata mafuriko yakija, lakini sisi tupo kwenye amani.
Ndani ya pango hapa ndio sebureni. Nuru na familia yake wanapumzika na kuangalia runinga kama zilivyo nyumba nyingine za kawaida. Licha ya kwamba eneo hili linasemekana kwamba kuna wadudu na wanyama wa hatari, lakini Nuru na familia yake hawaangalii juu ya hilo. Kinachoangaliwa hapa ni maisha kwenda mbele.
Tena wengine kama fisi, wengine fisi wanaishi tu mapangoni kwa muda wake na kila kitu wanapita, lakini si hawatufanyi kitu chochote.
Huyu nyoka aliniuma kwenye mazingira, nilimkuta ndani ametulia yani. Umeona, katika kumuona nikabidi nikaanza kuwa namchezea chezele kumchezea, akakasirika yani. Nikajikuta amening'ata yani kwenye kidole.
Si kwamba aliamua yeye tu, aliletwa na mizimu ambayo inayomlenga yeye kuja pale kwenye ile jiwe. Mtu kuishi kwenye pango, ukiamua kusema kuishi kwenye pango si jambo la rahisi sana, hata mimi siliwezi.
Kutoka hapa Igange katika jiwe la mlima wa ajabu, mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.